Yes, mimi naitwa Nicholas John. Tupo na Hans Rafael, bado tunakwenda kuzungumza katika mchezo huo wa wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Yanga. Nataka kufahamu Hans kwa upande wake, wachezaji wapi ambao wanahisi kwenye huu mchezo huenda wakawa hatari sana kwa wapinzani, wachezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba, halikadhalika pia wachezaji wa klabu ya Young Africans, mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Hans.
Yeah. Mchezaji hatari namba 1 Stephane Aziz Ki.
Okay.
Top scorer wa ligi mpaka sasa hivi. Magoli 6 na assist 1. Huyu ni mchezaji hatari.
Ndio.
Unajua kwa sababu gani nimesema ni hatari? Ana ability ya kufunga goli sehemu yoyote ile.
Okay.
Na this season ana performance nzuri sana. Tatu ni dead ball specialist. Ana uwezo wa kupiga free kick sehemu yoyote na akafunga. Nne na kubwa zaidi, mchezo unachezwa siku ya Jumapili, ambayo katika watu wa imani tunaamini ndo siku ya bahati ya Aziz Ki.
Okay. Yeah, okay.
Kwa sababu mechi zote Aziz Ki alizokutana na Simba siku ya Jumapili kawafunga Mechi zote.
Mechi zote. Bwana, hii exclusive kula hiyo chuma. Mechi zote ambazo Stephane Aziz Ki akikutana na mnyama siku ya Jumapili lazima aweke mpira kwenye wavu. Haijalishi matokeo ya mwisho yanakuwaje, si ndio eh?
Yeah, very sure.
Ndio.
Akiwa na ASEC Mimosas wanacheza na Simba game zote za Jumapili kawafunga Simba.
Okay.
Aishi Manula. Akiwa na Yanga, unakumbuka ile game 1-1 Aishi anamtungua Manula free kick.
Ndio.
Kawafunga unajua. Kwa bahati mbaya game ya Tanga alianzia benchi akaja kuingia kipindi cha pili, lakini alifunga penalty.
Ndio.
Si kama?
Nakuelewa vizuri sana.
Kwa hiyo kila game anayocheza Jumapili Stephane Aziz Ki anaifunga Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo ni moja kati ya mchezaji hatari sana kwenye hiyo game. Jean Baleke ni hatari pia.
Ndio.
Kwa sababu kila akipata nafasi amekuwa na show up. Ana hiyo ability ya kusukumana na masenta back wa timu pinzani. Afu analijua goli kweli kweli. Kwa hiyo kwa upande wa Simba nadhani Jean Baleke na kwa upande wa Yanga Stephane Aziz Ki ndo wachezaji hatari sana wa kuweza kuchungwa. Lakini wote tunajua quality ya Max Nzengeli, Pacome Zouzoua tunamjua, Chama tunamjua, Kibu Denis naye anajua kuwafunga Yanga. Kwa hiyo unaweza ukatazama, lakini hao wachezaji wawili wa kutazamwa zaidi kwenye hiyo game.
Ndio. Vita ya viungo pale kuna Khalidi Aucho, huku kuna Sadio Kanouté, mara kadhaa wakikutana shughuli yao inakuwa si ya kitoto. Kwenye hii game pia kwa viwango vilivyoonyesha kwenye mechi za hivi karibuni, kutakuwa na bato kali kama tulivyozoea kwenye michezo iliyopita.
Well, yeah, battle itakuwepo. So unajua ni dabi eh? Simba akishinda hii game ataweka tofauti ya point 3, lakini bado atakuwa na mechi mkononi.
Ndio.
Kwa hiyo kile kiporo akishinda ni gap la point 6. Ni ngumu sana kumfukuza mtu ambaye kakupita point 6. Kwa jinsi ambavyo tumekuwa tunaziona hizi timu. Yaani ni ngumu sana kupoteza back to back. Wanajua jinsi ya kupata matokeo.
Okay.
Lakini Yanga anajua sehemu sahihi ya kumkuta Simba katika points ni hii hapa.
Ndio. Mchezo huu.
Sio kama tunaelewana.
Yes.
Na quality kubwa ya timu nzima ya Yanga iko kwenye midfield.
Okay.
Simba na wao midfield. Yaani Chama, Ngoma, Sadio Kanouté, sijui Mzamiru, Saido Ntibazonkiza ndo watu wanaotegemewa zaidi kuamua game. Kwa hiyo lazima kitapigika. Viatu vitatembea, pasi zitapigwa kweli kweli na mashuti yatapigwa. Kwa hiyo ni game nzuri sana to be honest.
Tutarajie kuona mchezo mzuri wa kuvutia ama itakuwa ni ngwande ngwande kutokana na pressure ya timu zote mbili kupata matokeo?
Dakika 15 za kwanza nadhani zitaongea zaidi. Kwa sababu kuna kipindi tumekuwa tunaona dabi mbovu, kwamba watu wanakamiana. Kwa mfano kuna dabi ya Mapinduzi finali ilipigwa Zanzibar.
Zanzibar hiyo.
Yani pua pua kwa kweli ile game. Yani to be honest, kama kungekuwa kuna mechi ya Singida anacheza na Coast, mimi ningeenda kuangalia ile mechi afu nika switch off hii dabi. Sababu ilikuwa ni viatu viatu viatu, haikuwa dabi. Lakini baada ya ile game tumeshuhudia dabi nzuri, mpira unawekwa chini. Nabi sio amecheza, ilikuwa ni mechi ya finali Mwanza, goli la Feitoto, tuliona dabi nzuri ya Kibu Denis dabi, tuliona dabi nzuri.
Yes.
Tanga yes ilikuwa imelalia upande mmoja wa Yanga, lakini bado Simba walidefend vizuri. Kwa hiyo hata dabi ya kesho kutwa nategemea kuona mpira mzuri, kwa sababu Robertinho anapenda samba, afu Gamondi naye ni Joga Bonito. Yani Joga Bonito ni play beautiful game.
Pasi nyingi, magoli ya kutosha, unajua udambwi udambwi, afu huku kuna Samba Loketo, pasi nyingi. Kwa hiyo dabi ya Argentina versus Brazil, tegemea mpira mzuri.
Ndio. Tegemea mpira mzuri ni maneno ya Hans Rafael. Toka tunaanza ni vyuma juu ya vyuma, maneno mazuri kutoka kwake, lakini umepata uchambuzi wa kina kweli kweli. Kwa kumalizia tu Hans, mimi nataka utuambie vitu gani vitatu ambavyo unatarajia kuviona kwenye hiyo game na huenda vikanogesha mchezo wenyewe kabisa wa watani wa jadi, tukasema yes, leo tumeenjoy football.
Kwanza magoli brother. Mpira magoli bwana. Yaani mimi nikiona magoli na enjoy sana. Haijalishi nani anapigwa. Lakini mimi nikiona magoli inakuwa poa sana.
Yes.
Lakini pia nataka kuona jinsi ambavyo uwanja wa Mkapa utajaa. Kwa sababu Yanga sasa hivi wana morali na timu yao.
Yes.
Simba ndo wenyeji. Ahmed Ally amekuwa anapita kuhamasisha watu kuja uwanjani.
Ndio.
Kwa hiyo nategemea pia kutoka kuna wingi wa watu. Kwa hiyo tunaweza kuona half Simba half Yanga.
Ndio.
Uwanja umejaa. Natamani pia kuona hao mashabiki wanashangilia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. To be honest, ni moja kati ya vitu ambavyo natamani kuviona kwenye hiyo game. Tofauti na hivi vingine ambavyo nishavizungumza, game yenyewe uwanjani.
Ndio.
Yeah.
Mimi nikushukuru sana Hans Rafael.
Nashukuru sana.
Ndio. Ni Hans Rafael huyo, tumemalizana hivyo na hii ni Data Sports, no bla bla, hatuna bla bla bwana. Kama ilivyo kawaida yetu tunakusogezea uchambuzi kila itwayo leo, lakini kubwa zaidi ni kuelekea katika mchezo wa watani wa jadi wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wenyeji wakiwakaribisha Young Africans, wote wakiwa wanatokea hapa hapa Dar es Salaam. Kikanuni wekundu wa Msimbazi Simba wao ndio watakuwa wenyeji wa mchezo huo, lakini mara kadhaa wote wakiwa wakiutumia uwanja huo kama uwanja wa nyumbani. Lakini nilikwambia tunapewa nguvu na kampuni nzuri ya mabati hapa, anazungumza na Mabati Bora TZ, ni wazalishaji na wasambazaji wa mabati aina zote. Lakini pia tunapewa nguvu na Angel Care Clinic, ni suluhisho kwa kina mama, kina baba pamoja na watoto. Wanatatua changamoto mbalimbali zinazohusu nguvu za kiume, uzito uliopitiliza, lakini pia wanatibu bawasiri, wanatibu kisukari, wanatibu PID, wanatibu pressure na magonjwa kadha wa kadha. Nikwambie tu pia tunapewa nguvu na Sullivan Provost. Sullivan Provost ni shule ya bweni kwa wavulana kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Mpeleke mwanao akapata elimu bora bwana, maana Sullivan Provost pia wana vionjo mbalimbali, wanafundisha lugha ya Kichina, wanafundisha music, wanafundisha kilimo kwa vitendo. Shule ina mashamba, mpeleke mwanao pia akaandaliwe kuwa baba bora. Udahili tayari umeshaanza kufanyika hapo shuleni Sullivan Provost kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi saa 3 kamili asubuhi na kuendelea. Unasubiri nini? Mimi naitwa Nicholas John, endelea kuwa nasi, tuendelea kukupa chambuzi mbalimbali kuelekea mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Young Africans. Tunakutana tarehe 5 pale Benjamin William Mkapa. Nyuma ya kamera ni Brown James. Kwa heri.
Habari Tanzania. Kwa majina naitwa Mr. James Ngole, ni mkurugenzi mtendaji wa Angel Care Clinic. Angel Care Clinic tunatibu magonjwa ya kina baba, kina mama na watoto.
Halo, kwa majina naitwa Madam Peti. Mimi ni mtaalamu wako wa masuala ya afya ya uzazi na afya kwa ujumla. Tuko Angel Clinic Care, tuko hapa Dar es Salaam, tuko jengo la IPS Building floor namba 3. Tunapatikana ni posta mpya, ukifika tu mnara wa askari ulizia jengo la IPS, na ukifika hapo kwenye jengo la IPS ingia ghorofa namba 3, ni Angel Clinic Care. Tunahusika kwenye masuala ya hemorrhoid ambayo ni bawasiri, tuko tunahusika na masuala ya sukari, tunahusika kwenye masuala ya pressure, kwenye uzazi wa wanaume na wanawake, kwa watoto wadogo wasiopenda kula, kwenye watu wenye sickle cell, kwa watu wazima na watoto. Kuna sickle cell ya aina mbili, kuna sickle cell ya damu na ya mifupa, zote tunahusika, lakini zaidi ya yote tunahusika kwenye natural product zimetengenezwa kwa mboga mboga na matunda. Mtu anatumia kwa muda mfupi sana na inaondoa kila kitu. Lakini vile vile tunahusika na watu wengine wengi wenye tatizo la upungufu wa kinga mwilini, tunasema ni HIV positive, tunaongeza CD4 kwa asilimia kubwa sana. Tunawakaribisha sana yoyote mwenye shida yoyote ya swala la afya, tunakukaribisha sana. Posta ni posta mpya, jengo la IPS, karibu sana.